Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu na ni jambo la kipekee sana sisi kumtukuza kwa njia ya uimbaji. Mnasemaje? Ya, natumaini wote tumekuja hapa kumtukuza Mungu kwa uimbaji. Na ninaenda kufanya jambo moja tu hapa la kutambulisha wageni ambao wametufikia siku hii ya leo. Kama ambavyo mmekuwa mmepata taarifa kwa wiki nzima hii, kuna wageni ambao tumewaalika na watakuwa nasi katika sabato hii. Kuna baadhi ambao wamekwisha kufika na tuko nao siku ya leo. Mnasemaje?
Tafadhali mtakuwa mkija katika uwanja wetu wa kumsifu Bwana, na sisi sasa tunapokuwa tukiona wenzetu wakimsifu Bwana tuitikie kwa amina. Bwana Yesu asifiwe. Ukiguswa fanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe fanya jambo, uko hapa kwa ajili ya kuabudu. Yaani wewe ukiguswa fanya jambo, sema amina.
Mbingu zote zahubiri habari zako tukufu, nyota zote zanawiri, nazo imbi za kusifu, nazo imbi za kusifu. Neno lako litukufu halitasimama milele hata milele, hata milele. Sifa zako zitavuma milele, milele. Sifa za Bwana zitavuma, wala hazitasimama. Jua mwezi nyota zote zinazunguka mbinguni, siku zote na Msalaba kifo chake Yesu tumewekwa huru na dhambi. Msalaba wake Yesu ndiyo habari yangu tangu sasa.
Kando kando ya njia aliketi kipofu, akisubiri msaada wa wapita njia. Hakuwa na tumaini kwamba angepata. Kwa moyo wa ushujaa aliketi kusubiri. Milango ya hekaluni aliketi kiwete, akiomba msaada wa fedha na dhahabu. Yohana naye Petro walimuambia, hatuna cha kukupatia,
Na zile kufahamu. Sasa tunafikia wakati ule ambapo tutakwenda kusikiliza programu maalum kutoka kwa Akendo. Ni wakaribishe kwa kipindi hiki Akendo, tafadhali ninyi mtakuja kutupatia programu maalum ambayo umetuandalia jioni ya leo, na mtatumia dakika 20. Kwa hiyo jamani, tujiandae kupokea package kutoka kwa Akendo. Wakati huo baada ya Akendo tutaingia katika phase ya pili ya kumtukuza Mungu jioni ya leo.
Mungu awabariki, mnatunza vizuri mazingira. Niliyeko hapa mbele naitwa Azizi Misango. Mimi ni mmoja kati ya waimbaji wa kikundi hiki cha Akendo. Wangapi ambao wameshawahi kusikia Akendo? Wanaweza kuonyesha mkono, hata hilo jina tu kulisikia. Mungu awabariki sana. Akendo tulianza ilikuwa 2014. Tulianza tukiwa Mabosteni na tulianza tukiwa waimbaji wanne, na hakikuitwa Akendo ila kiliitwa Washindi. Sasa kuna watu ambao watakuja kesho ambao ni moja kati ya waasisi wa kikundi hiki. Baadaye likaja wazo kwamba kwa nini tusiongeze wadada. Hilo wazo lilipokuja likapokelewa, ndipo jina la Akendo likazaliwa. Sasa nini maana ya Akendo? Akendo maana yake ni tia nuru au angaza. Ilikuwa ni neno lenye asili ya Kilatini, tia nuru au angaza, ndio maana ya Akendo. Na katika safari ya muziki kikundi kinaweza kupita katika njia mbalimbali, katika namna ya uimbaji, hata katika uimbaji wenyewe kuingia na kutoka. Na Akendo mara ya kwanza kabisa tulikuwa na namna yetu ya uimbaji ambayo tuliimba kipindi hicho. Wakati Akendo anapokuja hapa jukwaani, tutaweza kusikia tulikuwa tunaimbaji, ni uimbaji mzuri ambao tulikuwa tunaufanya, lakini kutokana na mahitaji yetu na kubadilika kwa nyakati mbalimbali, tukaona tubadilishe uimbaji kutoka ule kuja uimbaji mwingine.
Nitamwimbia Bwana, nitaimba sifa zake, ametenda makuu katika maisha yetu, kweli anastahili kupewa sifa, heshima. Haleluya, haleluya, sifa kwa Mungu mkuu. Nitamwimbia Bwana, nitaimba sifa zake, ametenda makuu katika maisha yetu, kweli anastahili kupewa sifa, heshima. Haleluya, haleluya, sifa kwa Mungu.
Amina. Sasa huu ulikuwa ni uimbaji ambao tulikuwa tunauimba kikundi chetu kilipokianzisha. Sasa katika kupita hapo ndipo ambapo Mungu akamleta mtu mmoja ambaye anaitwa Lawi Kalinga. Lawi Kalinga alivyokuja, ikabidi abadilishe, akaja na uimbaji mwingine. Na katika safari hiyo hakuwa tu Lawi peke yake, aliongozana na mwalimu wa sasa ambaye ni Jovin Wilson, anaweza kupunga mkono. Lakini hakuwa tu Jovin, akaongezeka na mdada mwingine wa sauti ya kwanza ambaye anaitwa Lucy Malengo. Anaweza kupunga mkono.
Kwa hiyo hawa wakatuongezea nguvu. Mimi ninayezungumza nanyi hapa kwa hapa ndiye mkongwe wa kikundi hiki, na sasa tumebaki wawili baada ya mwenzetu mmoja kuoa na kuondoka. Kwa hiyo tumebaki wawili, na katika hawa wawili Akendo kama Akendo tupo 20, tuliokuja hapa tupo 14, lakini hatukuja peke yetu, tumekuja na marafiki zetu. Tunaye Erasto Lioba pale ambaye yeye ni mwimbaji wa Canaan Brother. Hao wameenda GC kule. Sasa yeye alipata changamoto kidogo, tumekuja naye hapa. Unaweza kupunga mkono unaposalimia. Lakini tunaye mwimbaji mkongwe mwingine wa Akendo anaitwa William Mtambo. Unaweza kupunga mkono. Lakini tunaye Masinde, naye anaweza kupunga mkono. Na tunaye Zefania, anaweza kupunga mkono. Na binti yetu wa pekee ambaye ni rafiki wa karibu sana anaitwa Jane Niko, ulipo unaweza kupunga mkono. Hawa ni marafiki wa Akendo. Sasa kikundi cha The Tenor ni kikundi kinachotoka ndani ya Akendo. Kwa hiyo ukiwagawanyisha The Tenor na Akendo, Akendo hawezi kuimba, The Tenor hawezi kuimba. Lazima wawepo wote ili wote waimbe. Bwana asifiwe. Tutakwenda kuwaletea wimbo wa asubuhi wetu wa kwanza kabisa, ambao wimbo huu tuliurekodi katika mazingira magumu sana, lakini Bwana aliwezesha wimbo huu ambao ulitungwa na mwalimu wetu Lawi Kalinga. Na mbali na hilo, mimi ninayezungumza ni mzee wa kanisa la Waadventista wa Sabato Chuo Kikuu. Na siko peke yangu, kikundi hichi kilinipatia baraka. Nipo na mke wangu mpenzi anaitwa Lucy Malengo. Kwa hiyo tutakwenda kuwaletea wimbo wa kwanza kabisa wa Akendo uliotambulisha Akendo, tukiimba na mwalimu wetu Mwalimu Lawi. Karibuni sana.
Asubuhi iliyo njema tutamwona Mfalme wetu akishuka mawinguni na jeshi la malaika. Asubuhi
Chini ya Mwalimu Lawi. Wimbo huu una historia kwa sababu mpaka tunamaliza rekodi nafikiri ilikuwa ni around saa 8, saa 7, saa 8 usiku, na tumetoka Kigamboni tumevuka upande wa pili kwa maana ya manispaa ya Ilala, na hakuna usafiri wa kurudi nyumbani. Na kumbuka kipindi hicho wakati tunaanza, wengi tulikuwa wanafunzi, kwa hiyo hata katika mahitaji ya namna ya kufika eneo husika kwa muda ule ilikuwa ni ngumu. Tulitembea na tukafika mahali tukamwomba mlinzi tupumzike pale ili asubuhi tuende na safari. Lakini Bwana kwa namna ya pekee alileta miujiza, alileta usafiri pale na tukapanda na kuelekea majumbani. Kwa hiyo tulipitia uzoefu fulani, uzoefu wa pekee sana. Kikundi cha Akendo kina kazi mbalimbali ambazo imezifanya. Ukiingia YouTube pale ukiandika Akendo TZ utakutana na kazi nyingi sana ambazo pale tumezifanya, na ukiingia pale usikose kusubscribe. Kwa sasa tutaletea nyimbo mfululizo zisizopungua nyimbo 4 na itakuwa ndio mwisho wa programu yetu. Tukutane tena kesho katika huduma ya Sabato. Mungu awabariki sana na muwe na usiku mwema.
I feel the touch of hands so kind and tender, they lead me in ways that I must walk. I have no fear, for Jesus walks beside me.
Yesu ni rafiki wa thamani, hutupenda, hutujali, hutusikiliza. Pendo lake kuu tena ajabu, yu tayari kusikia tuitapo. Asante Yesu Mwokozi kwa pendo la dhati, kwa kafara msalabani, kweli watupenda. Asante Yesu Mwokozi kwa pendo la dhati, kwa kafara msalabani, kweli watupenda. Upendo wa Yesu hauchagui, ni maskini tajiri, Kristo atupenda sote. Uwe ni mfano kwetu Wakristo, upendo ni wa muhimu maishani. Upendo wa Yesu hauchagui, ni maskini tajiri, Kristo atupenda sote. Uwe ni mfano kwetu Wakristo, upendo ni wa muhimu maishani. Asante Yesu Mwokozi kwa pendo la dhati, kwa kafara msalabani, kweli watupenda. Asante Yesu Mwokozi kwa pendo la dhati, kwa kafara msalabani, kweli watupenda, kweli watupenda, kweli watupenda. Tuna kila sababu ya kumrudishia Mungu shukurani zetu kwa nguvu, mali na kwa mioyo yetu, turudishe sifa kwake, anastahili utukufu, anastahili kupewa sifa milele na milele, kwani ametenda mambo makuu. Anastahili utukufu, anastahili kupewa sifa milele na milele, kwani
Mungu anafurahi kuona viumbe wake aliowaumba mwenyewe wanamtajataja, wanamsifu. Ndio lengo la maisha, hilo ndio lengo la maisha. Kuna wenzetu wanaitwa Trio, wamefika muda si mrefu na wapo mahali hapa. Kwa hiyo niwakaribishe, wao wataanza safari hii ya pili tukielekea miisho ya ibada yetu ya kusifu. Kwa karibuni sana The Trio, mtakuja hapa, watafuatiwa na The Tenors. Baada ya The Tenors atafuata The Amon Tenor. Hii tena inamaanisha mambo mazito. Ngoja mimi nitafute niweke hapo. Fetch tena. Namna hiyo. Hizi tena hizi bwana, tafuta weka na wewe kwako pale tena. Kwa tuna the trio tena. No. The trios, the tenors, the Amon Tenor. Alafu tuna the Celestial. Bana. Ni Celestial TZ. Kwa hiyo tutakwenda katika mfululizo huo. The trios watapatia yao, the tenors, baada ya the tenors, the Amon Tenor, baada ya the Amon Tenor watafuatiwa na Celestial. Baada ya Celestial TZ watafuatiwa na KCMC Choir. Kwa KCMC Choir mjiandae. Na watano hawa watatupatia wimbo mmoja mmoja mfululizo. Baada ya hapo nitakuja kumaliza na wahudumu watatu. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Habari za Sabato. Tumekuwa na muda mrefu njiani na tunamshukuru Mungu ametufikisha salama muda huu, na hapa mbele mnaotuona tunaitwa The Trio, ni vijana ambao tunamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Kutoka kushoto kwangu atajitambulisha brother,
Kwa majina naitwa Faustin Kisaka.
alafu anayefuatia,
Kwa majina naitwa Daniel Sule.
na mimi naitwa Omari Mkiwa.
Pole mwenzangu amepunguza kidogo ili niweze. Asante.
Kwa hiyo kwa pamoja tunaitwa The Trio. Mtatuia radhi kwa sababu ya uchovu wa safari na sauti hazijakaa vizuri sana kwa sababu ya uchovu na safari ambayo ilikuwa na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo msisikilize sana sauti, msikilize
Ujumbe.
Amen.
Mungu wangu, ni mambo mengi umefanya, ni tabu nyingi umepata kwa ajili yangu. Mungu wangu, mambo mengi umefanya, shida nyingi umepata kwa ajili yangu.
Niumbie moyo wa upendo na huruma kama zako Bwana Yesu. Ni
Lakini kwa wimbo huu ambao nitauimba kwenu na kumwimbia Mungu, natamani uwasogeze karibu sana na Mungu au kuwafikisha mbinguni kabisa. Barikiwa.